Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu. Tunaendelea. Zitambue ibada za machukizo katika kanisa siku za mwisho. Naendelea kuwaeleza ukweli wa Mungu. Misalaba iliyokaa makanisani wakimwakilisha Kristo, wakisema kwamba ni yani misalaba inakaa inawakilishwa. Wewe imagine, wewe tu ukikaa ukitafakari katika ufahamu tu, waza, umesema umeokoka, umeokolewa na Yesu Kristo, hauabudu tena miungu au sanamu kwa watu upande wa pili, umetoka, unasema uko kwenye nuru. Kwa nini umeondoka na mfumo wa shetani? Kwa nini umeondoka na mfumo wa adui? Ni kweli aligongemelewa msalabani, kwa kupigwa kwake tumesamehewa dhambi, alivyotundikwa akaibeba laana yetu, lakini hajasema ya kwamba tuchukue misalaba ile, mfano ule tuchukue tuweke, huu ndio mfano Yesu aliwekwa hapa, tuweke kwenye makanisa au tuweke kwenye nyumba zetu. Bwana ameniambia niwaambie, enyi wachungaji, enyi mitume, enyi manabii, enyi wainjilisti, enyi yoyote yule ambaye amesimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu, atoke katika hilo giza. Misalaba nimewaeleza, nimekwisha kuonyesha hapa. Twende tutazame. Nimeeleza misalaba ya kwamba, angalia hii satanic nini? Soma, soma karibu na kusogezea. Satanic crosses. Kuna misalaba mpaka mieupe inawakilisha upande wa pili. Mimi nilijiuliza maswali, mbona nimeikuta hii? Nimekwisha kueleza kwenye video ya kwanza ya kwamba mbona nimeikuta hii huku kwenye symbol of satanic, why misalaba iko? Nikawa namuuliza Mungu, sikupata majibu. Lakini majuzi ndio Bwana ananieleza, ananiambia shika daftari na kalamu, andika haya kawaambie, na akanitajia maandiko. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Mungu anachukia. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 16 hapo tuendelee. Anasema, tasoma katika jina la Yesu. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga. Unajua watu wanajua sanamu ni mpaka mtu. Sanamu ni kitu, maana ya sanamu ni kitu unachokiabudu. Unaweza kaa sanamu yako ni pesa, sanamu yako ni mtoto wako, sanamu yako ni mume wako, sanamu yako ni mali, sanamu yako ni vitu fulani ambavyo kwako ni kipaumbele kuliko Bwana. Kwa hiyo ndio leo Mkristo wa leo anajua anatambulishwa na msalaba ya kwamba yeye ni Mkristo. Hatutambulishwi na msalaba, tunatambulishwa na neno la Mungu kuwa kwa wingi ndani yetu. Sisi ndio wale wa Kristo, wale wenye roho wa Kristo, wale wenye Roho Mtakatifu, wanaoongozwa na Roho wa Bwana. Hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Bwana. Twende kwenye neno hapa. Bwana anasema msijifanyie sanamu ya kuchonga. Sanamu sio mpaka mtu, sanamu chochote kilichosimama. Kwa hiyo unakuta mtu ameweka msalaba, unamwakilisha kwamba yeye ni Kristo, ni Mkristo. Mungu amesema yeye hawakilishwi na msalaba, anawakilishwa na neno lake. Toka gizani, mteule wa Bwana amesema niwaambie haya, mwenye sikio na asikie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea. Na akasema mfano wa sura yoyote. Ina maana unapotazama ule msalaba ulivyokaa, muundo ulivyokaa, sura yoyote. Sijui kama mmenipata hapo wateule wa Bwana. Sura yoyote. Sura yoyote. Sura yoyote imekaa, msalaba umekaa kama alivyokuwa ameangikwa Yesu msalabani. Kwa hiyo umeweka ule msalaba pale nyumbani, hata kama hujaweka kile kimdoli, lakini kama umeweka msalaba haupishani na yule aliyeweka kimdoli. Wote mnakuwa mnaabudu miungu badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Mungu ni neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Mungu ni neno. Mungu sio wa msalaba. Toka gizani kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utakayeamua kupiga mawe utashindana na Bwana, hautashindana na mimi. Maana Bwana ameniagiza niwaambie, na kweli lazima niiseme kweli.
Asifiwe, wateule wa Mungu. Haya, tuendelee kusoma. Anasema mfano wa mwanaume au mfano au mwanamke. Anasema mfano wa mnyama yeyote aliye duniani au mfano wa ndege yoyote arukae mbinguni. Tena amefafanua mfano wa ndege yoyote arukae mbinguni. Kwa hiyo leo watu wanachukua yule njiwa wakirepresent Roho Mtakatifu. Mpendwa, toka gizani kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu analipresentiwa na neno na sio njiwa. Wanachukua ule mfano, Bwana akaniambia, wanachukua ule mfano ambao walikuwa wanasoma kwenye neno la Mungu, wanasema kwamba alishuka kama ua. Kwa hiyo na wao wanachukua yule ndege wakimwakilisha Roho Mtakatifu. Wengine wameandika kwenye vitabu ndege. Wewe kweli unasema ni mteule wa Bwana, kweli unaongozwa na Roho wa Mungu, unamchora, unasema ni ndege, unawakilisha Roho Mtakatifu, unaweka kwenye kanisa, kweli huyo ni Roho wa Mungu? Jiuchunguze kwa makini, utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Toka gizani kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanaweka miiba, wanaweka vitone tone, wanasema ni damu ya Yesu. Wewe, hiyo sio damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatajwa na neno. Toka gizani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unachora miiba ukimaanisha kwamba hapana, Bwana alikuwa na maana ya kwamba tutafakari yale mateso aliyopitia. Hajasema tuonyeshe hivi. Hiyo yote ni kutafuta kumpendeza mwanadamu, kutafuta mwanadamu avutiwe. Akiona msalaba aseme yes, akiona njiwa aseme ha, huyu ni Roho Mtakatifu. Bwana ameniambia toa machukizo mbele zake. Ondoeni sanamu kanisa, ondoeni sanamu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Toeni nini? Sanamu. Hizo ni sanamu, hizo ni ibada za machukizo, ibada za sanamu. Unapoweka kanisa ni ibada za sanamu. Unapoweka msalaba kwenye kanisa ni ibada za sanamu. Unapoweka, unatengeneza kile kinini kinaitwa kinjiwa, unaweka sijui kwenye kitabu au unaweka kwenye kanisa kwamba linamwakilisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawakilishwi na njiwa kwa jina la Yesu, nikwambie. Labda huyo ni roho nyingine, lakini sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni neno. Haleluya, mteule wa Bwana. Funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Asomaye na afahamu kile Roho wa Bwana anena. Toka gizani. Tuache mizaa mbele za Bwana. Tuache machukizo mbele za Bwana. Mungu ameniambia mimi ni neno, nenda kawaambie mimi ni neno. Na ni Mungu mwenye wivu. Utukufu wangu sishai na mtu mwingine. Usijaribu kushare utukufu wa Mungu na shetani. Mungu ni neno. Ndio maana leo wako wanajidai wanafundisha utakatifu, lakini wanawapeleka watu kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Bwana. Nimekuonyesha misalaba, andika symbol of satanic afu utaikuta misalaba. Uone hiki ninachokwambia, na kama uamini, rudi magotini, kama uulize Mungu, haya ninayokuambia ni ya kwangu au ni ya Bwana? Bwana atakwambia ni ya kwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweka misalaba, misalaba ndio inamwakilisha Mungu kweli? Wewe mtu uliyejazwa na Roho wa Mungu. Wengine wanaweka mapambo haya kwenye makanisa. Wacha niwaonyeshe leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeona hiyo ni satanic. Mwingine anasema kwamba mimi namtaja Yesu. Ndio maana Bwana alisema sio wote wanaoniita Bwana Bwana watauona ufalme wa Mungu. Sio wote wanaosema kwamba eti Bwana Bwana wanauona ufalme wa Mungu. Hapana. Tazama, hizi ni kodi za kuzimu. Soma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tokeni gizani kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mtasema misalaba hiyo ni mieusi. Haya, hii hapa mieupe. Soma. Soma, iko makanisani imewekwa.
Soma hii hapa misalaba. Naandika, imeandikwa kabisa religion symbol, satanic church. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutoke gizani. Mungu ameniambia niwaambie. Ukija hapa anasema mfano wa ndege. Wale wanaochora ndege wanajua ya kwamba ni Roho Mtakatifu, sio. Ni machukizo. Mnaabudu miungu. Mungu hataki. Yeye ni Mungu mwenye wivu, wa kuabudiwa ni Mungu pekee, aketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Tokeni gizani wateule, tokeni gizani kanisa. Mimi na wewe ndio kanisa. Na kama utaisikia sauti ya Bwana, uwe ni mchungaji, uwe ni nabii, uwe ni mtume, uwe ni nani, toka gizani kwa jina la Yesu. Bwana hawakilishwi na msalaba. Bwana anawakilishwa na neno. Soma neno, weka ndani, weka neno hata kwenye mimi. Ndio maana Bwana anasema, alikuwa anawaambia wana wa Israeli waandike maneno yale kwenye miimo ya milango yao. Unaweza ukaandika yale maneno ya Mungu kwenye kanisa au kwenye miimo ya milango, lakini sio kuweka msalaba kwamba unamwakilisha Yesu Kristo. Hapana. Wanasema kwa kupigwa kwake tumesamehewa dhambi. Ndio, ni kweli, lakini hatuwakilishwi na msalaba, tunawakilishwa na neno la Mungu. Mungu ni neno. Haleluya, mteule wa Bwana. Tembea na Roho wa Mungu, tafuta kuisikia sauti ya Mungu, soma neno na ukitafakari, toka gizani katika jina la Yesu Kristo. Bwana ameniambia niwaambie, tokeni gizani. Mwenye sikio na asikie, asomaye na afahamu. Na kama uamini haya ninayokuambia, rudi magotini, kathibitishe kwa Bwana. Utakuja kunishuhudia. Kamuulize Mungu. Usihangaike kumuuliza mchungaji wala mtume, hana majibu. Yuko Roho wa Bwana. Yohana 16:13, atawatia katika kweli. Yuko Roho Mungu, atakufundisha kweli na atakuonyesha njia utakayoiendea. Atawatia katika kweli. Kuna wale watumishi wengine wanaweka profile picture zao, wanaweka vitu vitu, wanaweka sijui ishara gani kwenye profile picture zao kwamba wakimwakilisha Mungu. Ni machukizo. Bwana amesema weka neno la Bwana. Sio unaweka tu vitu vitu, sijui mara hiki, mara sijui ni kanisa fulani, mara kindege, mara sijui dunia, mara vitu gani. Bwana amesema hataki, ni machukizo. Wengine wanaweka sijui kama vitata vinawekwa, viko huku, vikute viko kwenye symbol of satanic. Wacha niviangalie hapa. Viko kabisa, vimewekwa. Ingia hapa utavikuta. Vimewekwa kabisa. Alafu wewe unasema, na kuna wale watu nilikuwa nawaambia wasitumie emoji, hawataki kunisikiliza, wananiona kama mpumbavu. Haya sasa, soma hapa uone. Ngoja niwaonyeshe na hizo emoji zenu. Wale ambao walikuwa hawataki kunisikiliza wananiambia, wananiona kama nimechanganyikiwa. Nilikuwa nawazuia kuhusu emoji. Satanic symbol. Hizi hapa emoji. Soma. Satanic symbol. Soma vizuri mteule wa Bwana. Satanic symbol. Wale mnaotumia viemoji kwenye darasa ninalofundisha nawaambia kila siku acheni kutumia viemoji. Wavitumie huku, nimeshawazuia. Wanaenda wanatumia kwingine. Wanaenda wanatumia kwingine. Viemoji wanaweka. Hivi hapa sasa viemoji, satanic symbol. Endelea kumtukuza shetani. Nashangaa umekosa mbingu hivi hivi kwa sababu ya emoji. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Mwenye sikio na asikie, na asomaye na afahamu kile Roho wa Bwana nena. Nawaonyesha kuna watu makanisa yao mengine yako hivi, yana hizi ishara. Ni machukizo mbele za Bwana. Haya, wale ambao walikuwa wanasema misalaba sijui imekaje, hii hapa satanic sign symbol church. Soma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mnaona hizi ni nini? Na hivyo vinani? Mnaviona vyote? Angalieni vizuri watumishi, tokeni gizani. Mwache kuwapeleka watu kuzimu. Ifahamu kweli na kweli kuweke huru. Msalaba si hii hapa? Utasema ni yule msalaba ulikuwa mweusi. Huo hapo sasa mweupe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Tokeni gizani katika jina la Yesu Kristo. Asomaye na afahamu. Mungu amesema kwa sura yoyote, sura. Sijui kama mnaelewa Kiswahili. Sura yoyote. Sura yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu. Naomba tufunguke ufahamu na tutoke gizani. Tuache kuabudu miungu, tukamwabudu Mungu aliye hai, aketie mahali pa juu patakatifu pa enzi, ambaye ni Mungu pekee. Huyo ndio wa kuabudiwa, aliyeumba mbingu na nchi. Sio mnaweka misalaba mnasema tunawakilishwa sisi ni Wakristo. Hawa kina fulani wanawakilishwa sijui na vitu gani huko. Hapana. Mungu anawakilishwa na neno lake tu. Mahali penye neno ndipo Bwana alipo na uwepo wake ulipo. Kama hakuna neno, Mungu hana kazi na wewe. Kama hakuna neno lake mahali hapo, hana kazi na wewe. Hata kama unaendaga kanisani kila siku, hata kama umejiwekea misalaba nyumbani kila kona, kama hakuna neno la Mungu, hana kazi na wewe, wala hakutambui. Si amesema kwenye Warumi 9, Warumi 8 mstari wa 9. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hana kazi na wewe kama hauna roho wake. Na ndani ya roho, ili uwe na roho wake lazima uwe mtu mwenye neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutoke gizani, wateule wa Mungu. Zitambue ibada. Hizi ndio ibada sasa za kishetani. Ibada ambazo ni machukizo mbele za Bwana. Wanaabudu miungu. Na Mungu anawasubiria siku ya mwisho. Anawasubiri tu, yuko karibu kurudi, amesema. Na anawasubiria apeleke motoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha tusome Kumbukumbu la Torati 27. Tumesema hapa, tumeona mfano wa ndege arukae. Wale wanaotumia ndege kuwakilisha Roho Mtakatifu. Nadhani mmeona. Twende Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 15. Anasema alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi akaisimamisha kwa siri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alaaniwe mtu anayetengeneza sanamu ya kuchonga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nadhani mmeona hapa, au kusubu, machukizo kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni laana unaweka kwenye kanisa, unaenda kuweka hapo sanamu, unaweka yule msalaba kwamba unamwakilisha Yesu. Yesu anawakilishwa na neno na sio msalaba. Twende hapa, mnaweza mkasema huyu mtumishi anasema nini? Okay, sio mimi nanena, wacha Mungu ameniambia niwafikishie ujumbe wote ulimwenguni, wawe watumishi wawe wachungaji, wewe una msalaba huko kanisani kwako, wacha nikufikishie ujumbe wako ili tujifunze. Twende kwenye kitabu cha Matendo 17:29. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Matendo 17:29 inasema hivi: basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Haitupasi kumuona Mungu ya kwamba ni vitu vilivyochongwa na ustadi wa wanadamu. Haya ni maneno Bwana alinipa niwaambie na niwasomee. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 15 mpaka wa 18. Hii ni Matendo 17:29. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusisujudie miungu mingine, wa kuabudiwa ni Mungu pekee aketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Kwa hiyo tunapoweka misalaba kwenye makanisa yetu ni machukizo mbele za Bwana. Haleluya, mteule wa Bwana, funguka ufahamu katika jina la Yesu. Asomaye na afahamu kile Roho wa Bwana ananena. Na uzuri ameelezea kabisa mfano wa ndege. Wale wanaojidai wanasema hey, Bwana amesema kama unapeleka ujumbe wake uache kuweka picha picha picha, sijui unaweka mara ndoto unaweka kitanda, sijui ndoa unaweka sijui vitu gani. Kama unahubiri neno lake, weka neno lake. Kama unaandika kitabu, Bwana amesema andika tu kitabu. Kama ni cha ndoto, andika kwamba ndoto.
Kama ni cha nini, andika. Kama kuna ujumbe wa Mungu ndani ya kile kitabu, labda kama unaandika cha kwako cha manufaa yako, lakini kama unaandika kwa ajili ya kutangaza, kupeleka injili ya Bwana kwa mataifa mbalimbali, andika maneno ya Mungu tu, hataki mambo ya picha, kumfananisha yeye na kitu chochote. Mwingine anaweka mikono aonekane sijui anaomba. Mungu amesema hataki hivyo vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimewasomea hapa maneno ya Mungu, kila mmoja asikie na atafakari. Mungu ndo kaniambia nikwambie, ukibisha mchungaji hamna haja ya kubisha, rudi magotini, yupo Roho wa Bwana atakwambia nilichokwambia ni ndio au hapana. Wewe sijui ni mama mchungaji, sijui ni nani, rudi magotini. Wewe ni mteule, rudi magotini. Ninasema na kanisa lote ulimwenguni, tokeni kwenye miungu. Mungu hataki miungu. Tunaabudu miungu kwa muda mrefu. Mungu anataka tuione nuru, anataka tuifahamu kweli, kweli tuweke huru. Yeye Mungu ni neno, na sio misalaba na sio njiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huamini, rudi kule, rudi kwenye Biblia yako, soma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wateule wa Bwana, Mungu awabariki sana. Kama una masikio umesikia. Ukiwa na masikio utafanyaje? Umesikia. Kama wewe ni kondoo wa Yesu Kristo. Lakini kama sio kondoo wa Yesu Kristo, endelea na safari ya kuelekea kuzimu. Lakini kama ni kondoo wa Yesu Kristo, unaelekea ufalme mwingine wa Mungu, basi utasikia maneno haya na utabadilika. Lakini kama wewe sio kondoo wa Yesu Kristo, endelea safari ya kwenda kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wateule wa Bwana, na kwenda kuomba. Mwenye kusikia na asikie, asomane afahamu. Yako mengine tutaendelea zaidi, lakini Bwana ameniambia niwafikishie haya. Wewe ambaye unataka kutazama vizuri, andika symbol of satanic, utakuta. Na kama unataka kuuliza, uliza, niulize. Namba zangu ziko pale kwenye description, uliza 0756 988 670. Ni chat tu, tuma message, inatosha. Hiyo iko WhatsApp, hiyo iko kawaida. Uliza, nitakujibu kile Mungu alichosema. Ukitaka nitakuscreenshotia, nitakutumia hizi zote unazotaka kusikia. Lakini haya ninayokuambia ndio hayo. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako Mungu. Pokea sifa na heshima na utukufu ni wa kwako Yesu Kristo. Ninakuomba e Mungu, ketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Ninaomba ujumbe huu afikie kila mmoja aliyoko ndani ya nchi na nje ya nchi. E Bwana, ninaomba akasikie na kugeuzwa, yule tu ambaye ni kondoo wako, sawa sana Yohana 10:27, yule ambaye ni kondoo wako umpe masikio ya kusikia na kuelewa na kubadilika kutoka katika njia za ukengeufu kurudi na kuifahamu kweli, na kweli ikamweke huru kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Baba, ninarudisha sifa na utukufu kwako Mungu, uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Pokea sifa na heshima e Bwana, ukajifunua kwa kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako, na ujumbe uko wafikie wote ulimwenguni kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Wabadilike, wageuzwe nia zao, wasielekee kuzimu, bali waje katika ufalme wako Mungu, uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi, katika jina la Yesu, amen.
Ni mdudu kwenye nani hapo?